Kama unapenda kuglow kiasili asili, unapenda kupata rangi moja, unapenda kumaliza shida ya chunusi, maybe unapenda kumaliza matatizo ya mikunjo mikunjo, unapenda kupata ngozi moja mwili mzima ambayo ni ngozi nzuri, basi hii video inakuhusu. Tazama mwanzo mpaka mwisho. Hello hello, mambo vipi? I hope mko poa na mnaendelea vizuri na majukumu yenu ya kila siku, okay? Karibuni tena ewe mkaka, ewe mdada ambaye mnapenda kuglow. Kwa majina naitwa Grace Bimz na karibu tena katika chaneli yangu. Chaneli hii inahusika na urembo asilia. Nikisema urembo asilia maana yake ni ngozi ya mwili mzima pamoja na nywele zetu, sawa eh? So kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, kitu cha kwanza kabisa naomba usubscribe. Kwa kufanya hivyo, ukisubscribe utapata video zetu zote ambazo tunatoa mara kwa mara. Na baada ya kusubscribe, basi share kwa marafiki zako pia waweze kujifunza. Na kama wewe ni mwenyeji katika channel hii, basi karibu tena. Leo nimewaletea kitu kizuri ambacho kitaenda kufanya urembo wako ubadilike kwa ujumla. So ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili nawe uweze kunufaika. Okay wapendwa, najua wengi mnaifahamu bamia na wengi mnaitumia bamia kwa vitu mbalimbali, si ndio eh? Lakini watu wengi tunatumia bamia kupikia. Kupikia nini? Msosi, nini I mean mlenda. Mlenda wa bamia ni safi sana. Kupikia ngogo unachanganya na bamia, sijui ni nini, vitu vingi. Lakini bamia ina benefits au ina faida nyingi sana kwenye urembo asilia. Kwa mfano kwenye nywele zetu natural guys, nimeshafundisha sana kuhusu swala la bamia kwenye nywele zetu, sawa eh? Kwamba bamia inasaidia nywele kukua, kujaa, inafanya nywele zisijifunge, inafanya nywele ziweze kuwa laini muda wote, si ndio? Lakini leo siongelee mambo ya nywele, leo nipo kingozi zaidi. Ili uweze kupata urembo asilia, kuna vitu vya natural ambavyo ukivifanya vitakupa matokeo ya muda mrefu sana. Na mkumbuke kwamba urembo asili una matokeo ya polepole, lakini ukishayapata yanakaa muda mrefu, tofauti na urembo wa kemikali ambao unapata matokeo kwa haraka, ila madhara yake maybe yanaweza kuwa ya muda mrefu sana, sawa eh? Kwa hiyo guys, bamia ina faida nyingi sana kwenye urembo wetu wa asili. Na leo naenda kuwapeni siri ya faida kadhaa ambazo unaweza kupata endapo utakuwa unatumia maji ya bamia, maybe kutoka hata mara tatu kwa wiki. Naelezea namna ya kutumia maji ya bamia huko mwishoni, lakini ngoja kwanza niwape faida ambazo utazipata endapo utatumia bamia kupata urembo asilia. Maji ya bamia yana faida moja ya kwanza ambayo yanapunguza kasi ya uzee. Sasa hivi tunazeeka haraka, ngozi inazeeka haraka kutokana labda na vitu vingi, jua, stress, mambo ni mengi yanafanya tuzeeke haraka, sawa eh? Mabidhaa ambayo tunayatumia, vitu ni vingi. Lakini unapotumia bamia inapunguza kasi ya uzee. Kwa nini bamia inapunguza kasi ya uzee? Bamia ina antioxidant ambayo inapambana na mikunjo mikunjo, inapambana na ulegevu wa ngozi. Kwa hiyo kwa ujumla inafanya ngozi yako iweze kushikana vizuri, ipunguze mikunjo, sawa eh? Na pia ina vitamin C na ina vitamin E. Kama mnavyofahamu kazi ya vitamin C, eh? Si nataka vitamin C serum, basi pia hata kwenye bamia kuna vitamin C ya kutosha. Unapotumia bamia utapata vitamin C ya kutosha inayofanya ngozi yako ishine, iglow, madoa madoa yaweze kuondoka, mikunjo mikunjo iweze kuondoka. Kwa hiyo guys, bamia sio kitu cha kukosa katika rutini yako ya kila siku ya maisha endapo unataka kuglow kiasili. Kitu kingine ni kwamba bamia inaweka unyevu kwenye ngozi yako kwa haraka sana, sawa eh? Kama tunavyosema kwenye nywele, utumie bamia kuweka unyevu kama leave-in conditioner na vitu kama hivyo, basi pia kwenye ngozi zetu bamia inaweka unyevu kwa haraka. Kama mnavyofahamu, ili uweze kuglow, uweze kupata ngozi nzuri ya kuteleza, nyewe mnasema ngozi ya kioo, ngozi inawaka kama kioo, lazima utumie bamia, sawa eh? Lazima utumie moisturizer. Ndio maana tunapaka moisturizer, eh? Watu wanapaka moisturizer sio aina gani, za aina gani, za aina gani ili kufanya ngozi ifanye nini? Glow, ngozi isikakamae, ngozi isipasuke pasuke. Unaweka unyevu kwenye ngozi zako, kwenye ngozi yako kama unavyoweka unyevu kwenye nywele. Kwa hiyo guys, na ili ngozi glow lazima ipate unyevu, sawa eh? Kwa hiyo unapokuwa unatumia bamia kila siku, sahau kabisa ngozi yako kupata shida ya kupungukiwa unyevu, Sawa eh? Utakuwa hata kama una ngozi ambayo inapauka sana, inakakamaa sana, ukitumia bamia kuipa ngozi yako unyevu, basi utashangaa. Ngozi yako itakuwa nzuri, itakuwa na unyevu, itakuwa inang'ara, itakuwa ina glow vizuri. Jamani, urembo asili ni mzuri na wala hauna makemikali wala matatizo mengine mengine. Tumia bamia. Na pia kuna watu ambao mnasumbuliwa sana na chunusi na rashes na matatizo mbalimbali ya kwenye ngozi. Jamani, bamia ina anti-inflammatory, bamia ina antibacteria. Sawa eh? Unapokuwa unatumia bamia kwenye ngozi yako, kwa ajili ya ngozi yako, utatumia hiyo antibacteria ambayo ipo ndani kupambana na shida ya chunusi, kupambana na shida ya nini? Ya nini zile ya rashes na vitu mbalimbali. Kwa kama una chunusi sugu, umejitahidi kutumia vitu vingi, basi pia jaribu na bamia. Njoo kiasili asili jamani. Utapata matokeo pole pole, lakini utapata matokeo ya kudumu kwa muda mrefu sana. Sawa eh? Kwa hiyo tumia bamia. Na kitu cha mwisho kabisa ni kwamba bamia ina boost collagen. Sawa eh? Collagen. Jamani, kama unavyoona kuna watu mpaka wanataka kuchoma sindano zile za collagen, wanaongeza collagen kwenye mwili wao ili upate urembo asili, ngozi yako ishikane, isilegelegee kwa haraka, isizeeke haraka. Unahitaji collagen, sawa eh? Bamia ina boost collagen kwenye mwili wako naturally, kiasili asili. Unapokuwa una consume bamia sana, basi ile collagen unaipata kiasili asili. Kwa hiyo sio lazima ukanunue mabidhaa ya collagen mengi, ukachome madrip ya collagen kama siku hizi watu wanavyofanya. Hapana, tumia bamia alafu utapata matokeo mazuri. Sawa eh? Twende tukaone sasa namna ambavyo unafanya ili uweze kupata matokeo haya. Okay, kitu cha msingi kabisa cha kufanya ni kwamba unatakiwa uchukue bamia zako kama 10, si ndio? Alafu na maji glasi moja. Then utachemsha hayo maji kidogo yapate tu uvuguvugu. Alafu katakata zile bamia zako. Alafu ziweke kwenye maji ya uvuguvugu. Funika, weka pembeni mpaka zitakapopoa, hata masaa 5, 6, usiwe na haraka. Especially unaweza kufanya hivyo saa 4 za usiku, asubuhi ukiamka kabla hujakula kitu chochote, chochote, hata maji hata chai, unakunywa hiyo jeli ya bamia. Itakuwa imeshapoa, ishachanganya vizuri. Kwa hiyo ukiamka asubuhi unakoroga hivi na kijiko ili ule ute wa bamia uweze kupatikana vizuri. Baada ya hapo chuja na chujio, afu ule ute wa bamia unakunywa asubuhi. Sawa eh? Na unaweza kutumia mara 3 kwa wiki ili uweze kupata urembo vizuri. Ila kama una matatizo mengi ya ngozi basi tumia kila siku mpaka utakapokuwa sawa, ndipo utaanza kutumia mara 3 kwa wiki. Msiache kutumia bamia kwenye ngozi zenu. So, mpaka hapo nimefika mwisho wa video hii. Nadhani umefurahi, nadhani umepata kitu kipya ambacho labda ulikuwa ukijui au labda umeshawahi kusikia lakini ulikuwa huelewi faida za bamia kwenye ngozi zetu ni nini, sio tu kwenye nywele zetu, eh? Kwa hiyo hakikisha unatumia bamia kupata urembo wako wa asili. Na kama umependa video hii usisahau kulike, usisahau kushare kwa marafiki zako, usisahau kusubscribe, sawa eh? Ili channel yetu iendelee kukua na tuendelee kuleta video nyingi zaidi. Nawapenda sana, nawatakieni siku njema. Bye, mpaka siku nyingine.